Na ripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu ambapo leo mgombea urais wa Tanzania kupitia tiketi ya CCM Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuhutubia wakazi wa eneo hili na wakazi wa maeneo ya jirani katika kampeni za kujinadi, lakini pia kuomba kura. Miongoni mwa viongozi ambao wanamsindikiza Dr. Samia pamoja na mgombea ubunge wa Arusha kupitia CCM Paul Makonda. Yeye mara zote amekuwa akisafisha njia kwa kutembelea kwenye maeneo mbalimbali, kuzungumza na wananchi, akiwataka kujitokeza kwa wingi kumsikiliza mgombea urais, lakini pia akieleza mawili matatu ambayo yametekelezwa katika serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiwa njiani kuja Simiyu, Paul Makonda amesimama katika vijiwe kadhaa na kuongea na makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya bodaboda na wananchi wengine mbalimbali. Na wakati akiongea nao, miongoni mwa vitu ambavyo amevisema, amewataka wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura Oktoba 29, akisema endapo mtu hatopiga kura atapata wapi nguvu ya kuhoji kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na serikali ambayo itakuwa madarakani. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Vijana wa taifa hili wajisikie fahari kuzaliwa katika taifa letu.
La amani na ntohoni.
Tunataka vijana wa taifa hili wasiwe na ndoto tena za kukimbilia Ulaya, wasiwe na ndoto za kukimbilia si South Africa. So taifa letu linazo fursa za kutosha, na wakati wa kuzitumia fursa hiyo ndio sasa. Na tukimpata Daktari Samia, mimi na uhakika mambo yataenda vizuri. Kuna mtu anasema hapigi kura kwa sababu analipwa na watu ili asipige nini?
Hivi mtu akikataa
Alafu huyo tena baadaye ya uchaguzi aanze kusema, ah, mbona mlituambia barabara? Wewe kura yenyewe kupiga, unahoji barabara ya nini? Anayetakiwa kuhoji maendeleo ni yule anayepiga nini? Anayetakiwa kuhoji maendeleo ni yule anayepiga nini?
kula.
Huwezi kutokupiga kura ukaacha kuchagua viongozi alafu ukapata uhalali wa kuhoji maendeleo. Haiwezekani. Hoji maendeleo kama umeshiriki kupiga nini? Na ndio maana tunahamasisha nchi nzima watu, twendeni tukapige kura, twendeni tukachague viongozi wetu ili tupate uhalali wa kuhoji juu ya ahadi walizozitoa na mipango walionayo juu ya maisha yetu na changamoto zetu. Na uchaguzi huu ni uchaguzi vile serious. Uchaguzi sio jambo la mzaha. Watu wajichanga, uchaguzi sio jambo la mzaha, ni jambo makini sana. Unahitaji kuwa na kiongozi atakayefanya maamuzi juu ya changamoto tulizonazo kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu na nchi yetu kwa ujumla. Na maana ya uchaguzi ni kutazama si kwa sura wala kabila. Na ndio maana hatumleti Daktari Samia kama mgombea mwanamke. Hatumleti kwenu kama mwanamke. Tunamleta kwenu kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mwenye sifa zote na uzoefu, hekima na busara, upendo na uzalendo, na hatimaye tupate wote maendeleo chini ya uongozi wake. Kwa hiyo swala la uchaguzi ni swala muhimu sana. Na asiwadanganye mtu eti usishiriki uchaguzi, la hasha. Shiriki uchaguzi upate uhalali wa kuhoji maendeleo. Na ilani yetu imeweka mipango mingi mizuri, na nyinyi mtamsikia Daktari Samia akieleza katika mkoa wetu wa Simiyu, akieleza katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa, akieleza katika nchi yetu ya Tanzania ndoto alionayo. Na hii ilani ni matokeo ya mawazo yetu. Kulikuwa sehemu kuna shida ya barabara, tukilalamika juu ya barabara wameingiza kwenye mpango wa ilani. Kuna shida ya maji wanaingiza kwenye mpango. Kuna shida ya bei ya pamba wanaingiza kwenye mpango. Kuna shida ya ruzuku ya mbolea wanaingiza kwenye nini? Alafu baadaye kuja kuangalia, je, projection yetu ya kiuchumi kwa miaka 5 ijayo itakuwaje? Ukuaji wetu wa kila mwaka utakuwaje? Alafu baadaye wasema kwamba kwa ukuaji huu wa uchumi tutajenga barabara kilomita 20,000. Kwa ukuaji huu wa uchumi tutaongeza vyumba vya madarasa. Kwa ukuaji huu wa uchumi tutatatua changamoto ya maji. Kwa ukuaji huu wa uchumi tutaweka mikopo, na ndio maana ametenga bilioni 200 zinatoka ndani ya siku 100 tangu kuapishwa, ikiwa ni sehemu ya kuwawezesha watu wenye makundi yenye uhitaji na vijana tukiwemo. Kwa swala la uchaguzi mimi nasema tu sio swala la mama, yani asiwepo oh, unajua msishiriki uchaguzi, mwambie sasa tusiposhiriki uchaguzi tutachaguliwa. Yani wewe usipenda kuchagua, maana yake umeruhusu huyu aliyeenda achague anayemtaka, si ndio? Sasa tukishiriki uchaguzi maana yake sisi tunachagua tunayemtaka.
Tukimweka pale tunaamini ya kwamba atafanya yale ambayo ametuahidi. Sisi moye
Pamoja na kuongea na madereva bodaboda, Paul Makonda pia ameongea na wakazi wa moja kati ya vijiji ambavyo tumepita tukiwa tunaelekea Simiyu, na hapo amewasihi kuhusiana na masuala mbalimbali, kubwa zaidi akiwataka kupiga kura na kujiandaa pia kumpokea Dr. Samia Suluhu Hassan na kwenda kumsikiliza Bariadi kwenye mkutano ambao atakuwa anaofanya.
Tutashirikiana kule bungeni kuhakikisha maendeleo yanafika kila kona ya nchi ya Tanzania. Sisi ni wale ambao tunasafisha njia. Yupo anayekuja anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaambie nisiwaambie, ni mwanamke wa kwanza kwenye historia ya taifa letu la Tanzania anayekwenda kuweka rekodi ya kuchaguliwa na Watanzania kwa 100%. Ni mwanamke wa kwanza anayepambania ndoto ya watoto bila kujali watoto wa kike au wa kiume. Na ndio maana ukiwauliza mmoja wa vijana atakwambia amekuta ilani ya chama chetu inataka watu wasome kutoka la kwanza mpaka la saba bila kulipa ada, kutoka form 1 mpaka form 4 bila kulipa ada. Lakini Daktari Samia huyu akaamua pia na form 5 na form 6 hakuna mtoto wa maskini kulipa ada. Lakini amesema pia ndani ya siku zake 100 atahakikisha wale wazee waliokuwa wanateseka na magonjwa kama ya figo, wanateseka na kisukari, wanateseka na magonjwa ya moyo, Daktari Samia ameahidi wazee hao atawashika mkono ili wasipoteze maisha kwa sababu ya kutokuwa na pesa ya kulipa gharama.